UNAPOKUWA UNAFANYA BIASHARA, ukitaka biashara yako iwe na mvuto, ikubalike na watu wengi, na watu wengi sana waje katika biashara yako, hakikisha unakuwa na aina tofauti tofauti ya bidhaa zako. Uwe na bidhaa zenye ubora wa hali ya juu, lakini pia uwe na bidhaa zenye ubora wa hali ya chini. Na mteja wako anapokuja, muonyeshe bidhaa zote mbili. Muonyeshe bidhaa ambayo ina ubora wa hali ya juu, na siku zote bidhaa ambayo ina ubora wa hali ya juu huwa inakuwaga ni gharama. Lakini pia bidhaa ambayo inakuwa na ubora wa hali ya chini huwa inakuwaga ni bei ndogo, kwa sababu viwango vya watu havifanani. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye ana pesa kidogo, utamuuzia bidhaa yenye ubora wa hali ya chini, lakini utamuonesha pia na bidhaa yenye ubora wa hali ya juu, ili siku atakapokuja kukutana na changamoto katika hiyo bidhaa ambayo yeye alinunua kwako, asije kukulaumu, ajue kwamba yeye ndiyo aliyekosea, kwa sababu kulikuwa kuna bidhaa za aina mbili. Lakini pia kuna wateja wengine ambao wao hawataki bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya chini. Kwa hiyo anapokutana na bidhaa ambayo ina ubora wa hali ya juu ananunua. Kwa hiyo unapata wateja wa aina zote. Unapata wateja wanaopenda bidhaa zenye ubora wa hali ya juu, lakini pia unapata wateja ambao wanahitaji bidhaa zenye ubora wa hali ya chini. Kwa hiyo utapata pesa kwa aina zote za wateja wako. Katika biashara yako, endelea kujifunza kila wakati, ndivyo ambavyo utazidi kukua na kuongezeka na kustawi katika biashara yako.